Hii issue inavyoonekana iko serious sana, alafu unahitaji kusaidiwa. Sasa mimi mwenyewe na kipengele ndugu yangu, hivi unavyoniona hivi, nimetoka kumpokea mtoto, yaani shemeji yako yuko ndani na atakaa zaidi ya wiki moja hapa. Sasa nikikuchukua na wewe tutaishi vipi kaka?
Sawa, mimi nimekuelewa mwanangu. Na shida kubwa kiukweli ilionileta hapa ni hiyo. Mwenye nyumba katia loki, na mimi nilikuwa nahitaji nijihifadhi kwa usiku mmoja tu. Kesho lazima ningejua nafanya nini, kwa sababu pale siwezi kupaacha hivi hivi. Kuna vitu vyangu ndani. Na huyu mwenye nyumba amenifanyia ila tu kwa sababu nimeenda tofauti na mkataba wake. Ila haina maana kwamba nimepitisha muda wa kukaa bila kulipa. No. Kwa lazima nipambanie haki yangu mpaka niipate. Hata kama ananifukuza, lakini vitu vyangu lazima nichukue. Ila fresh mwanangu, mimi nimekuelewa. Na siwezi kubadilisha chochote kwa sababu ndo hivyo ishakuwa. Basi mimi ngoja niwahi ili mradi niweze kuangalia msaada mwingine naweza nikaupata wapi.
Pole mwanangu, unajua hapa sasa ndo naanza kuamini kwamba ulivyokuja pale unalalamika hauna hela. Kweli hauna hela, japo watu walikuwa wanakuchukua tofauti kabisa. Ila mwanangu, usijisikie vibaya, mimi nimekunjua kabisa yani mwanao, ila shemeji yako leo nataka nifaidi kaka, utanisamehe ndugu yangu.
Fresh.
Hamna noma.